Leo mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia na kuletea habari njema sana kwa wewe mpenzi wa movie, lakini pia mtengenezaji wa movie vile vile. Kuna kitu kinaitwa Ticfy Prime. Uzuri wa hii bwana ni platform au jukwaa ambalo limetengenezwa na Mtanzania mwenzetu tunayemfahamu, lakini kitu ambacho ni cha kimataifa. So Ticfy Prime ni jukwaa la wewe kuweza kustream movie, kutazama movie, au sio? Kama ilivyo Netflix, ilivyo Prime, nini ile wanaitwa Apple Plus na zingine nyingi. Sasa hii hapa ime tengenezwa na Mtanzania ambaye Timothy Conrad tunamfahamu, alitengeneza movie nyingi sana zilizoshinda tuzo mbalimbali. Kama unamfuatilia kwenye page yake ya Instagram utagundua kwamba Conrad yuko Marekani na anafanya mambo makubwa sana. Sasa miongoni mwa vile ambavyo amevianzisha ni hii Ticfy Prime. So mimi nikiongea haitakuwa na uzito zaidi, ndio maana nimemleta hapa mhusika mkuu. Atajitambulisha na tutafahamiana vizuri hapa na atuambia makubwa maajabu ya Ticfy Prime. Inakuwaje mzee?
Salama kiongozi.
Mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wanakuita nani wewe?
Okay, mimi bwana naitwa Moses Obunde.
Okay.
Bwana Moses Obunde, mimi ni mwigizaji na pia ni producer. Kwa hiyo inawezekana kwenye tasnia humu tumeshaona naonana kidogo hapa na pale.
Okay.
Lakini leo nimekuja kama mratibu na msimamizi wa Ticfy Prime hapa nchini Tanzania. Nashukuru sana kwa namna ambavyo umenikaribisha katika ofisi za SNS. Thank you very much.
Au vipi?
Ndio.
Hii kwanza tu hapa naogopa napoona kwamba a film distribution company based in the US. Hebu tuambie kuhusiana na maajabu ya Timo. Timo Conrad huyu ambaye ni mwenzetu amefanya mambo makubwa haya.
Hii bwana inaitwa Ticfy Prime. Ticfy Prime huu ni tunaweza kusema ni jukwaa, platform, si eh? Ni jukwaa ya kimataifa ambalo limeanzishwa kwanza na Timothy Conrad Kachumia ambaye ni Mtanzania mwenzetu. Amekuwa akiishi hapa Tanzania kwa takriban miaka kadhaa na alibahatika kutokana na jitihada zake, harakati, akaenda kule nchini Marekani, na alipoona kwamba ni fursa sasa kutuletea Watanzania Ticfy Prime, kwa sababu yeye pia ni mwanasanaa kama director, producer, content creator, DOP. Unajua Timothy Conrad alibarikiwa vitu vingi kwa kiasi fulani, alafu ana ule uwezo wa kuiona fursa na kutengenezea nafasi. Kwa hiyo alivyofika Marekani akaona okay, fine, kuna kitu kama hichi ambacho Watanzania wengi sasa, watazamaji ambao wanapenda movie na wale ambao wanaandaa movie, kwa maana waigizaji, producers, directors, yoyote yule ambaye anahitaji kwa ajili ya kupata sehemu nzuri zaidi na murua ya kuweza kutazama movie au kufikisha movie zake. Kwa hiyo akaona bora tuletee kitu cha namna hii. Kwa hiyo hichi kitu bwana kimeanzishwa nchini Marekani na kupata usajili nchini Marekani na kinafanya kazi dunia nzima. Yaani maana yangu leo hii hata mtu ambaye yuko China ukimwambia aingie kwenye mtandao wa simu yake kwa maana ya Opera ama Google, ile searching engine yoyote ile, akiandika tu www.ticfyprime anaipata popote pale alipo. Kwa hiyo Ticfy Prime naweza nikasema ni kitu ambacho tunaweza kukifananisha kama Netflix na kitu kama Amazon Prime. Nafikiri watu wenye televisions, smart televisions wanakutana na hichi kitu na sio kitu kigeni. Kwa hiyo haina utofauti wa hicho. Sema kwa sababu hii ndio inaanza na ni fursa kwa Watanzania hasa hasa hapa nchini kwetu, kwa sisi ambao tunapenda kutazama movie. Siku hizi mambo ya kusanyana kusanyana unajua yamepungua. Watu siku hizi wanataka vitu kwenye kiganja chao. Kwa hiyo na sisi tumewaletea huduma karibu. Kwa ndo maana ya hiki kitu Ticfy Prime ikaletwa kwa Watanzania. Kwa hiyo mimi kama mratibu na msimamizi wa hichi kitu ningependa niwaambie Watanzania kwa dhati kabisa, kwa namna moja ama nyingine, kwanza uzalendo unaonekana hapa, kupeana support. Kupeana support kwa namna gani? Kwa namna ya kwanza kutafuta na kujua Ticfy Prime inapatikana vipi, ambako Ticfy Prime ukiwa na simu yako ya kiganjani tu unaingia unaandika www.ticfyprime, then unakutana nayo, na hapo ndipo ambako unafikia sehemu sahihi ya kuweza kujisajili. Ukisajisajili pale tunasema una create username inapatikana na password, unakuwa tayari umeshaingia katika mfumo mzima. Yaani ni rahisi kama ambavyo tunatumia Netflix. Kwa hiyo ningependa kuambia Watanzania tuzungumzie Ticfy Prime saizi. Nchi hii Kwa kweli television na simu zetu za mikononi zinaenda kutupa burudani.
Na mara nyingi nimekuwa nikiona platform za wazao hapa nyumbani. Utaona filamu nyingi zinakuwa ni local tu za hapa hapa tunaojuana sisi. Lakini nikiangalia hapa hii kipeperushi hiki, naona kuna movie kubwa kabisa kama Nightfire, Making Peace, kuna Bangarang ya Kihindi ama sija wapi, movie fulani international. So hiyo inaonyesha kwamba Ticfy si ya mchezo mchezo hii.
You're scared, I can see it. A nation of spies and counter-terrorists who will stop at nothing. You have something they want, and now they are coming. They are coming.
3 weeks ago, the people of Ukraine sent to the world a desperate call for help. In the coming weeks, the United States will legally acquire Ukraine's territory for a funding donation of $2 billion.
If you're gonna pull the trigger, make sure you're aiming the gun at the right people.
If you go rogue, they will hunt you down. They will find you, and they will kill you.
In times of clear and present danger, whatever our hopes may be for the future, our way of life is under attack. There is very grave danger in ensuring the survival of our nation.
So much for a quiet exit.
Kama nilivyosema, Ticfy Prime ni jukwaa la kimataifa. Kwa hiyo yenyewe Ticfy Prime inanunua movie ama inawezesha kwa kufadhili movies, yes, kwa kutoka nchi tofauti tofauti. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu tunaiongelea Tanzania na kwa namna ambavyo maendeleo yanakwenda na nchi yetu ina amani na tunaona hata tuzo za wasanii pia zimezidi kutaradad. Kwa hiyo maanake na hii fursa imekuja katika wakati muafaka. Kwa hiyo kama ni jukwaa la kimataifa, maanake tunategemea kuwa na movie sehemu tofauti tofauti. Kuna ambao wako kwa ajili ya Kenya, kuna ambao wako kwa ajili ya Burundi, Rwanda, dunia nzima kama nilivyokwisha sema. Kitu ambacho Tanzania sasa wanatakiwa wakifanya, Watanzania waandaaji wa movie, waandae movie ambazo zina maudhui yanayolingana na kiwango cha kimataifa. Watanzania kama tunavyojijua, tumeshachoka zile habari za kuangalia movie mara chenga zinatokea. Yaani sasa tuko kipindi cha digital, unaangalia mambo ya tuko kipindi cha digital, unaangalia mambo ya analog, of which chenga nyingi na nini. Hatuhitaji vitu vya namna kwenye Ticfy Prime. Unakutana na kitu very clear na HD.
HD.
Kwa maana ya kwamba sasa wewe mwandaaji, andaa movie kwa kuzingatia viwango vya kimataifa.
Yeah.
Sauti nzuri, picha nzuri, watu wameigiza vizuri, haijalishi kwamba ni nani na nani kacheza. Hii Ticfy, unajua Ulaya bwana ni Ulaya. Sawa, ina nafasi yake. Lakini kwa Watanzania tunachotafuta kikubwa sana sana vitu ambavyo vina base kwenye mazingira haya, story nzuri, picha nzuri, sauti vizuri, kucheza ni uweledi. Kwa anaweza kaa na fulani ndio mweledi wako na muona kama story yako ina fit, basi sawa. Lakini sisi kama Ticfy Prime tunazingatia vitu vikubwa vya namna hiyo. Yes.
Umeongea kitu fulani hivi nataka ukipe msisitizo zaidi. Mimi kwa mfano, mimi ni mwandishi wa vitabu vile vile. Nina kitabu changu kinaitwa Dume Suruali. Na hamu kweli kije kifanyiwe movie, lakini hela sina. Umetaja kwamba kuna namna Ticfy inaweza kuwezesha watu kama sisi.
Yeah.
Ikoje hiyo?
Ndugu zangu, hii nikisema ni fursa Ticfy Prime kwa Watanzania, sambamba na hizi zinazotolewa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa maana mambo ya mikopo, lakini Ticfy pia sisi tuna kitu tunaita Ticfy Original. Ticfy Original ni fursa kwa waandaaji. Wewe una wazo kama ulivyosema Dume Suruali. Wazo lako unaliona lina tija, basi unaliwasilisha kwetu. Tena kwa sisi wa Tanzania ni rahisi sana kwa mtu kutufikia, kwa sababu
Si tuko na nyinyi hapa hapa?
Of course tuko pamoja.
Yeah.
Tuko pamoja. Kwa hiyo unaandaa story yako, inakuwa submitted Marekani, na kuna kamati ya wataalamu ambao wanapitia, na wanaporidhiana na lile kutokana na mswada wako uliowasilisha unaolandana na gharama unaotaka kuitumia, basi tunaingia kwenye majadiliano. Hakuna kitu ambacho hakina majadiliano.
Yeah.
Kila kitu kina majadiliano. Kwa hiyo tunaingia kwenye majadiliano ya maridhiano kwamba okay, sawa, kama umesema ni LA, basi hii LA tunakupatia, lakini kwa muda gani? Labda kwa miezi miwili au mwezi mmoja, kwa sababu ule mswada wako utakuwa unaelezea mnyumbuliko mzima. Kwa maana sasa tutakuwa na mashaka yoyote yale na kwamba labda kutakuwa kuna janja janja. Unajua Watanzania siku hizi ni waaminifu na wameendelea na wanazihitaji fursa hizi.
Yeah.
Kwa hiyo tunawaamini pia kwenye hilo. Na kwa sababu pia mratibu nipo kwenye kutembelea na kuona kile kinachoendelea, wala haina shida. Kwa tutakuwa tunatazama huku na kule kinachoendelea, angalau usitoke kwenye zile njia. Tena wakati mwingine tunaweza tukaenda mbali zaidi. Kama tukiona kukuwezesha peke yake kwa wazo lako inaweza ikawa sio kitu pekee unachokihitaji. Tuna film productions ambazo Timothy Conrad mwenyewe alikuwa anazitumia akiwa hapa Tanzania, na tunajua uweledi wake. Kwa hiyo tuna uwezo pia kukusimamia kwa kukusaidia, kwa kukupa ushauri ni njia gani upite, namna gani ufanye, ili angalau kile ulichopewa usikipoteze na lengo lako la story basi lifike kule linakohitajika. Na hilo ndilo dhamira yetu, kuwasaidia Watanzania, hasa hasa wale ambao wanaandaa hizi kazi zetu za mambo ya sanaa, uigizaji na hizi filamu ndogo ndogo fupi fupi tunaposema, ama drama na nini, ama TV series tunasemaje kwa Kiswahili? Hebu nisaidie kidogo.
Tamthilia.
Tamthilia, yeah.
Yeah.
Tamthilia, yes. Tamthilia.
Okay. Na hii hapa kuna Mkenya, kuna Mburundi, kuna Mkongo ananiangalia hapa. Na yenyewe pia inawahusu hii.
Ticfy Prime ieleweke ni platform ya kimataifa. Na ndio maana hata hapa naona wewe mwenyewe umefurahishwa kwa kutazama kuna kitu inaitwa Nightmare. Hii Nightmare ni movie ambayo ni ya nchi zingine, sio Tanzania.
Yes.
Na unaweza kutazama hata maudhui yake na namna ambavyo imefanyika. Kuna hii Making Peace, sio ya Tanzania, ni ya nchi nyingine. Of which kuna hii nyingine inaitwa Bangarang. Tena hii imetoka Kenya.
Ah, ya Kenya hii.
Hii ya Kenya hii.
Nice.
Ya Kenya. Kwa hiyo unaweza kuona Wakenya wameshaanza kuchangamkia fursa. Sio Kenya tu, kuna South Africa, kuna wa kutoka Botswana, ziko nyingi movies, ni hapa tume list chache. Lakini mtu ili aweze kufurahia zaidi hii huduma aingie kwenye Ticfy Prime, www.ticfyprime.com. Anakutana na listi za movie zote. Tulishaziachia hizi movie siku 5 zilizopita tokea leo, ambako leo hii mtu akiingia moja kwa moja hamna mashaka yoyote. Na gharama ni nafuu sana baada ya kuingia pale. Ukiingia pale kwa mwezi kwa kulipia kama tunavyolipia kwenye hizi Netflix na Amazon Prime, ni $3.99.
Yeah.
Hebu imagine 0.99 kwa mwezi mzima.
$3.99.
Ina maana ukilipia kwa miezi mitatu tunakupa discount ya almost $4. Hey. Unaweza ukitazama namna gani ambavyo inakwenda, si ndivyo?
Yeah.
Yeah. So ni fursa ambayo mtu yoyote kutoka nchi yoyote pande yote ya dunia anaweza kuipata. Cha kukufurahisha zaidi sasa kuhusu Ticfy Prime. Sasa hivi muda si mrefu sana tunakwenda kuachia app ambazo zitakuwa inapatikana kwenye tunaita kwenye Google Play Store, kwenye Apple, kote tunakwenda kuachia hiyo, lakini zaidi zaidi tunaongezea cha nyongeza.
Kuna Google Play Store, kwenye Apple, kote. Very nice. Ah. Uh-huh.
Tunakwenda kuiachia pia kwenye TV zetu, ambako wewe mwenye smart television wala hauna mashaka tena kuhangaika na hichi kitu.
Oh, nice.
Ni remote yako, una search pale, inajileta yenyewe. Nafikiri utaratibu ni ule ule. Hapo vipi?
Mzee. Kwa hiyo kwa sababu cha msisitizo ni kwamba msichukulie kwamba hii kitu ni simple. International level, kwa sababu hizo unachokisema wewe cha application of course wengine wanafanya, lakini kwenye TV kwamba nikibonyeza TV yangu naweza nikaiona Ticfy pale, logo yake, nikaingilia pale pale nikaangalia kwenye TV yangu. Hizi ni level za juu sana hizi mzee.
Kiongozi, mimi nimeona platform nyingi sana ambazo zimeanzishwa hapa nchini. Sibezi jitihada, kwa sababu hata aliyeanzisha pia ni Mtanzania mwenzetu.
Yeah.
Lakini ninaweza kusema kwamba mwamba ngoma huvutia kwake. Wacha mimi niseme cha kwangu. Ticfy Prime ni next level.
Sisifika kwa sababu mimi ninasema kwenye hili ni monalo, lakini Ticfy Prime ni next level.
Yeah.
Kwa nini ni next level? Kwanza, utaipata wapi platform kama hii ambayo imetoka hapa ndani kwa sasa hivi, ambayo inaweza kukupa nyanja ya kuona movie tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti, kuona tamthilia tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti, lakini pia inayotoa fursa.
Mm.
Sawa, tunafahamu Netflix ama Amazon Prime ama hizo platform zingine zinatoa labda fursa zinazoshabiana na hizi, lakini je, umewahi kujaribu wewe kama mwandaaji kuzifikia?
Mm.
Umewahi kufanikiwa kuzipata? Sasa kwa nini usianze na hichi cha karibu yako? Hata Biblia inasema mpende jirani yako, si ndio? Hiki cha kwetu, na kama kimeweza kufikia katika nafasi hii, hapa ndipo pa kushikana kwa kufungana mikanda.
Yeah.
Nilitamani sana hata siku moja nchi nzima iseme wow, we are so proud of Ticfy Prime. Do you understand?
Yeah.
Si unanipata vizuri?
Na kuelewa vizuri.
Yaani moyoni mwangu ninaguswa kutazama kitu kinachotoka kwenye Ticfy Prime kwa sababu kimeanzishwa na Mtanzania na malengo yake ni mema.
Mm.
Lakini mbali na hapo, tunakuwa na hivi karibuni tutakuwa na utaratibu mzuri kabisa na wawazi wa vipindi vya hapa na pale ambavyo vinatokana na wachekeshaji. Kama hawa wachekeshaji wa Tanzania.
Ah.
Tunajua kama kuna wachekeshaji kama wanaofanya stand up comedy kwenye majukwaa.
Mm-hmm.
Mfano kama kina Basket Mouth, tunaona wanavyofanya.
Huku tuna kina Joe Master wale nani?
Kina Joe Master, yeah, of course, yeah.
Yeah. Wale pia hii ni sehemu yao ya kujidai.
Kina Kevin Hart. Vibaya mno.
Okay.
Yaani wao tunachohitaji ni uwasilishaji wa mawazo.
Mm.
Yaani Ticfy iko ki-entertainment zaidi pia, of which kama utaweza kuleta wazo lenye mnyumbuliko wenye uchachu na tija kutokana na kile ambacho unawafikishia watu, sasa mfano kama hiyo mambo ya stand up comedy, sisi tuna finance, tunakuwezesha, unafanya jambo lako, na hata we mtazamaji ambaye hukuwahi kufanikiwa kwenda kuona katika live show hiyo, unakutana na hicho kipindi kwenye Ticfy Prime.
Mm.
Kwa show nzima unakutana nao kwenye Ticfy Prime. Kitu kikubwa sana. Mtu kama Joe Master mfano apite kwenye ile jambo ambayo tunakuwa tunaita Ticfy Comedy, labda let's say original, mfano labda, ambayo ni surprise of course, Watanzania bidi wajiandae nayo hiyo, wanakutana nayo hiyo humu ndani.
Anakuwa na comedy special yake. Yeah. Hatari. Mm.
Kwa kutakuwa kuna content tofauti tofauti, kitu ambacho naweza kuasisitiza zaidi Watanzania na wana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla,
Mm.
wasisite, waingie kwenye simu zao, kompyuta zao, hizi tablet,
Tunaita vishikwambi sisi.
vishikwambi, Hivi ile kisembuzi mpakato ni nini ile?
Eh. Sembuzi.
Yeah.
Utazidi kuwaacha watu.
Hatuwezi kuacha kwa ile kompyuta, laptop of course, ndio ile kisembuzi mpakato.
Watu wanaelewa lakini. Laptop. Eh.
Sawa, kitu kama kile unaingia pale ndani kwenye eneo lako la ku search au la kutafuta, unatafuta pale kutumia Google, unatafuta pale, unatafuta kwa kuandika www.ticfyprime.com.
Aha.
Kinachokuja kujitokeza pale ni kwamba utatakiwa kujaza taarifa zako. Ukishajaza taarifa zako kama nilivyokwisha sema awali, unapata ile tunaita username pamoja na password yako ambayo unakuwa umecreate kwa wakati wote, unaweza kuingia. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji movie zako zitufikie, tumeshasema sisi tupo na access ipo. Lakini mbali na hapo pia kuna link ambayo iko generated kwenye hii page yetu ya Ticfy Prime ambayo ni rahisi pia kufikia moja kwa moja makao makuu ambayo yako nchini Marekani.
Mm.
Unajua kuna ile kasumba labda huyu mbongo mwenzangu au haya mazingira ni ya nyumbani, kunawezekana kuna janja janja au nini. Kingine tulichokiongeza kwenye Ticfy Prime, kwenye ule ukurasa wetu, ukiingia pale unakutana na ile moment ya kufanya live chatting. Kama una changamoto yoyote wakati huo huo ambako wewe unakuwa umetaka kupata ile huduma, kuna space pale kwa ajili ya kufanya live chatting ambako mhudumu wetu wakati wote yuko active kwa ajili ya kuweza kukupa huduma kwa changamoto unayohitaji.
Mm. Okay. Ese. Sasa njia kubwa ya mtazamaji, mtu ambaye anapenda kuangalia movie, ni kwenda www.ticfyprime.com, si ndio?
Yes.
Okay. Nataka nijue yule ambaye kama mimi producer na muswada wangu nataka funding, na wapataje nyinyi sasa?
Okay, jinsi ya kutupata sisi Ticfy Prime kwa hapa Tanzania na hata kwa Marekani. Kwa Marekani kama kwa sababu ya kupunguza ile vuta ni kuvute, labda unaweza kusema ili wazo langu nikimpelekea Obunde pale kwa sababu ni mratibu na msimamizi, mimi nina chuki naye au nina shida naye, kwa sababu unajua kupishana kumo. Na sisi tupo kwenye hii tasnia na mimi ni mwigizaji na ni mwandaaji wa hivi vitu, na ndio maana nimeona hii fursa, nimeamua kuichangamkia. Hiyo tofauti inaweza ikawepo, lakini ukiona kama hiyo ni tatizo, nenda moja kwa moja kwenye mtandao, andika tu www.ticfyprime.com. Ikija pale mawasiliano yote ya makao makuu ambako ni Marekani Yako pale.
yako pale.
Lakini kama unahitaji kunipata mimi kwa Tanzania hapa, ni rahisi kabisa. Namba ya simu ni 0743 889988, ama kwenye mitandao yetu ya kijamii Obunde_Moses, hiyo ni Instagram ambako ananipata, ataniuliza maswali yote, ni rahisi zaidi. Kwa hiyo wasitie mashaka yoyote ya sasa waandaaji. Kwa nini nasema haya kwa kusisitiza? Kumbuka nimekwambia mimi ni mwigizaji na ni mwandaaji. Ninajua changamoto. Nimo kwenye hili jamvi, ninajua changamoto. Kwa kama ninazifahamu, namna gani ni rahisi ya kuwaeleza ni kwamba kama kuna changamoto ya namna hiyo, wanifikie mimi au waingie kwenye mtandao. Ni rahisi kabisa.
Okay.
Na changamoto hii ya tunaita fedha haiwezi kuwakuta tena producers. Mimi naamini kama kweli kuna mtu anania na dhamira na kila anachokihitaji. Ticfy Prime ni mkombozi wetu sisi waandaaji na waigizaji na hata sisi watazamaji.
Au vipi? Safi sana, na kuwekea link ya Ticfy hapa chini ya maelezo kwenye description www.ticfyprime.com. Nenda kajisajili, jiunge, na umeambiwa ni $3.99 kwa mwezi. na uki subscribe kwa miezi mitatu kuna offer kubwa kabisa, punguzo linakuwepo pale kwa wewe mtazamaji.
Yes, kwa
Lakini kwa wewe ambaye una filamu na una mswada unataka kupata funding, kasha kueleza namna nzuri zaidi ya kuweza kuwapata. Cha mwisho kabisa bwana, hebu tuambie huu tamu huu tusije tukauwekea chumvi zaidi ukawa hivyo. Nataka uambie tu cha mwisho kizuri zaidi, hasa hasa filmmakers.
Kikubwa cha mwisho na kitamu zaidi, ndugu zangu ambao tunaandaa hizi kazi, filmmakers, kama ulivyokwisha niambia, hii ndiyo fursa. Kwa nini ni fursa? Kwa sababu wazo lako litasikilizwa, litaongezewa thamani na litawezeshwa kuwafikia wale ambao unawahitaji, tunaita walaji. Kwa maana maudhui yako yatapewa thamani, yatapewa hadhi na yatawafikia hadhira. Kwa nini tuiache? Kwa nini useme haiwezekani? Tuikaribie hii fursa ya Ticfy Prime ambayo tunamfahamu Timothy Conrad amekuwa mwongozaji mzuri wa movie tofauti tofauti. Moja hapo tunafahamu, tunajua, nafikiri tunaikumbuka Home Village ilibadilisha kabisa upepo wa soko. Movie moja tu ikabadilisha upepo wa soko. Akaendelea mbele, Mdundiko, kuna mtu asiyejua. Movie nyingi zilizoshinda tuzo nchi za mbalimbali ni yeye ameandaa. So please, nawaomba sana tumsupport huyu kijana mwenzetu, kwa sababu mwisho wa siku anatusupport na sisi kwa kutupa milungula, tunaita milungula kwa ajili ya kuwezesha jambo liende. Sasa wewe unapewa mlungula kwa sababu ya maandishi uliyoandika na mawazo ambayo unatamani wafikie watu. Huu ni kama ni hey, jamaa tunaachaje?
Hatari sana.
Hatari sana. Yaani tunaachaje? Hasio kicho kuacha. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuifikia kama nilivyokwisha sema, ni www.ticfyprime.com. Ni rahisi hivyo.
Au vipi? Obunde, asante sana kwa habari hizi njema. Au vipi?
Shukrani sana.
Panapokuwa na habari zingine bila shaka tutawasiliana na tutafikishia kupitia platform zetu.
Shukrani sana.
Au vipi?
Shukrani sana.
Well, nikushukuru pia wewe ambaye umetazama hii interview. Tumeshakwambia namna nyingi sana ya kuweza kuipata hiyo link katika description ya mahojiano haya. Ingia, kakague, jionee mwenyewe, halafu utatueleza mambo mazito ambayo Conrad Mtanzania mwenzetu ambaye ameamua kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya kupeleka movie sehemu za juu zaidi. So hii hapa ni advantage kwa Waongozaji, watayarishaji, waigizaji wa filamu zenye ubora wa kimataifa kupata watu ambao ni wa karibu zaidi kuweza kufikisha movie zao sokoni. Fanya hivyo tafadhali. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Asante kwa kuwa nasi. Kwa heri.